Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Inakuwaje mzee?
Safi mzima kabisa.
Poa kabisa.
Bwana, kwanza ulipata mwaliko kutoka Yanga Africans ama uliamua tu kuja kushabikia?
Sisi tumepata mwaliko. Tumepata mwaliko.
Pata mwaliko. Bwana Baba Sila, tunataka tujue kidogo tu kuhusu ujio wa watoto wako. Tuliona kwanza ulianza wewe kuimba, baadaye tukamuona Dogo Sila naye akapata, baadaye tena Dogo Sila tukaona ametoa nyimbo akiwa yeye na mdogo wake hapa Kan Sila. Hatimaye wote hawa tukaona wanakuja kuwa waimbaji. Hawa ni watoto wako kabisa ama uliwachukua kama wadogo ukawafanya kama watoto wako?
Hawa ni watoto wangu kabisa. Mimi na watoto watano wanaofanya mziki. Japo alianza Dogo Sila, nilianza mimi. Nilianza mimi na mama yake Sila, lakini mwisho wa siku wakati tunakomaa, jamaa akaonyesha kipaji. Kwa hiyo ikabidi tuwekeze nguvu kubwa kwake Sila. Kwa hiyo ina maana baada ya Sila akaja Kanisila, lakini hata wanaozaliwa wanafuata, yani akishafikia miaka 3 tu anaanza kuimba. Kwa hiyo ipo hivyo yani.
Baba, umeamua watoto kuwapeleka kwenye muziki?
Sijawapeleka, wamejipeleka. Kuwapeleka ni kumchukua na kumlazimisha, lakini hii alipoona ninafanya akaja tena aliniforce na sikuwahi kumwamini kama anaweza kufanya, lakini baada ya kumpa nafasi kidogo akafanya na akafanya zaidi ya mimi. Umeona? Na kama unavyoona mpaka kufikisha jina la Dogo Sila kuitwa Dogo Sila sio jambo dogo. Sasa hivi ana subscriber karibia 162,000 YouTube yake. Huyu jamaa kila tarehe 22 ana uwezo wa kuingiza kama milioni 1 na upuuzi. Kwa hiyo ni baba sasa hivi tunakula kwa ajili yake.
Baba Sila, umepigwa chini na Dogo Sila.
Hapo unakosea. Kwa sababu gani? Nimejipiga chini mwenyewe. Ningeamua mimi nijiweke mbele, yeye asingekuwa Sila. Alivyoonyesha kipaji, nikajiweka pembeni, nikamwekea nguvu. Ndio maana akawa Sila.
Na kweli tuliona muda mrefu zaidi tukiangalia baada ya Baba Sila kuona muziki umeshamili kwake ukapanda, lakini hatimaye tukamwona sasa Baba Sila ameshuka, tukamwona Sila anawika, kila mtu anamtaji Sila afanye naye ngoma, kila mtu kwa Mwanza na imani Sila ndio mfalme wa muziki. Kweli si kweli?
Sio Mwanza tu. Nitafutie hapa Dar es Salaam. Tafuta hapa Dar es Salaam. Yaani katika watoto wote wanaoimba mziki, mtafute msanii anayefanya vizuri, anaozungumziwa, wale wasanii wenye umri mdogo, kama hujamkuta Sila. Kwa hiyo Sila ni kwanza ndio msanii mdogo alio inspire watoto wengi au wazazi wengi wakawaruhusu watoto wao wafanye mziki. Kwa hiyo huyu ndio top wa watoto wote wa madogo wote Tanzania, achana Mwanza, Tanzania hii Dar es Salaam na Dar es Salaam wake, lakini Dar es Salaam ndio amewafungulia Sila. Amewafungulia huyu jamaa.
Bwana Dogo Sila, ulipokea vipi baada ya kuona baba amekupa nafasi ya wewe kuwa mwanamuziki na kuwa mwimbaji, baada ya kukwambia bwana sio kukuvunja moyo, kukwambia achana na muziki niache mimi baba yako? Ulipokeaje zaidi Dogo Sila?
Nilipokea vizuri kwa sababu nilikuwa napenda na nilikuwa natamani kufanya. Ndio, nilikuwa natamani kufanya mziki. Kwa hiyo nilimuomba kama alivyosema na akanifanya mpaka sasa hivi nafanya hivi.
Hapo hapo baada ya wewe kuonekana una kipaji, mdogo wako pia alikupata wewe, alimfuata baba ama alimfuata nani? Baba Sila, tulijua hili kwanza. Kan Sila tumeona naye ana trendi sana. Baada ya hapo tulijua kwamba alikupata baba na mimi nataka nifanye muziki, hao ilikuwaje zaidi baba?
Kanisila ana historia ndefu. Kanisila alilelewa sehemu nyingine, ni watoto wangu, lakini yeye alilelewa umamani. Yaani huyu aliondoka kwangu akiwa na miezi 8. Lakini baada ya Sila kufanya mziki miaka kama 5 iliyopita, wakati amehiti Sila, huyu ndio kuambiwa yule ni baba yako na yule ni mdogo wako.
Kwa hiyo akaja, alipokuja naye hatukujua kama ana talent. Alifanya nyimbo ya kwanza inaitwa Makwenye Kwenye, ndio akaonyesha bala lake. Na huyu ni hatari kuliko Sila. Afai. Huyu ni hatari kuliko Sila, ana sauti yake hiyo ni hatari. Nadhani kama umemfuatilia umeona uwezo wake. Ana toni nzuri sana katika uimbaji, anawaimbisha vizuri.
Anawaimbisha watoto wenzie.
Kwa hiyo ni kwamba nashukuru Mungu nimepewa familia yenye vipaji. Yeah.
Dogo Sila, ulijisikiaje baada ya kuletewa mdogo wako ukaambiwa huyu ni mdogo wako Kansila?
Nilijisikia vizuri kwa sababu mimi napenda kuishi na watu sana. Kwa hiyo huo muda nilikuwa niko peke yangu. Kwa hiyo nilipomwona mdogo wangu nilifurahi. Kwa hiyo niko naye na tunaendelea kuishi. Ndio.
Kansila, umepoa. Umepoa. Sio Kansila wewe tunakuzoea unachezesha watoto. Kansila vipi kwanza?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Safari ya Mwanza imekuchosha nini?
Hapana. Hapana.
Bwana, ulijisikiaje zaidi baada ya kuambiwa bwana kaka yako mwimbaji? Na wewe ukaja sasa na wewe ukasema sasa na mimi kaka nataka nimzidi.
Nijisikia vizuri sana. Nijisikia vizuri sana.
Jisikia sana vizuri.
Ndio.
Kuna nyimbo ambayo umeimba naye ukiangalia wewe alikufunika au ulimfunika ile?
Nilimfunika.
Kweli sana. Bwana, huyu ni Kansila, tuliona nyimbo yao moja ikifanya na kaka yake na hatimaye kaka tuliona kweli amepigwa chini na Kansila. Kansila, hongera kwanza sana.
Asante.
Mzingatie kaka yako na baba sawa?
Ndio.
Bwana, tunakuja kwa Baba Sila. Bwana, leo ni siku manchi, tunatarajia kukuona pale jukwani leo.
Yeah, hapana, sio mimi. Mtarajie kumuona Sila kwa sababu Sila ndio aliyopokea mwaliko. Sila ndio aliyopokea mwaliko, lakini mbali na kupokea mwaliko leo pia kwa sababu aliombwa na wanayanga atengeze nyimbo kwa ajili ya Yanga. Au sio, na katengeza singeli nzuri sana ambaye tumeishaiachia, iko YouTube pale. Na leo tuliamua siku ya leo pia tuchukue baadhi ya klipu kama video ambazo zitaingia katika video yake zitoke. Kwa hiyo muda wote ambao unatuona hapa tuko tunazunguka, tunaongea na mashabiki, lakini tunaongea na waandishi wa habari kama nyinyi pia. Pia ni moja ya kukamilisha pia video yake pia hiyo kwa ajili ya timu yetu pendwa, timu ya Yanga, kwa sababu sisi ni wanayanga dam dam, na tumesafiri kutoka Mwanza ujue mpaka kufika hapa kwa sababu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga iko damuni, na niko na timu yangu nzima, niko na Mama Sila mdogo, niko na wake wawili, yani na Mama Sila mdogo, Mama Sila mkubwa, niko na familia yangu, timu yangu yote, kangamoko wangu, madansa wangu. Kwa hiyo timu yetu nzima tumeingia hapa.
Tunahitaji tumuone Mama Sila, tutamuona kweli hapo?
Sila utamuona, lakini ametoka kidogo kwa sababu sasa tumekaribia kuingia ndani. Tulikuwa tuna shuti, tumemaliza, nadhani atakuwepo muda sio mrefu, ataonekana maeneo haya hapa na mtapiga naye story.
Bwana, hizi familia umezioa kwa ndoa unaishi nazo ndani?
Naishi nao wake zangu wawili na wanasupport tunachokifanya, na tunaishi nyumba moja, tunapiga show tukiwa pamoja. Kwa hiyo maisha yote tunafanya tukiwa wote. Yeah, yeah sana.
Baba Sila, mtaalamu wa muziki.
Yeah. Ndio hivyo.
Asante sana.
Asante, asante.